Hadithi zasema kwamba sahaba fulani aliingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona kama maungo yake yanaelekea Sham, yuko kwenye choo. Mimi swala langu la kijingajinga, sahaba gani huyo anayetungulia chooni kwa Mtume mpaka akaona maungo ya Mtume alikuwa yanaelekea wapi? Au hadithi ya mpasifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa na afya mpaka akiweza kustarehe na wake zake wote usiku mmoja. Sasa mimi pia na tena nauliza kijingajinga, mimi nataka jua huyo shekhe ambaye atoa hadithi hizi atuambie ni sahaba yupi ambaye Mtume alikuwa aweza kumweka akamweleza masala yake na wake zake chumbani. Sawa. Lakini hajui yeye kama hii ni mpango, na wenyewe wasema vipindi hivi waviunda kwa sababu mbili tu, family instability and social instability, kuvunda family na kuisambaratisha jamii. Sasa kama umfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama waitakidi we ni mfuasi wa Ahlul Bait, je, huoni kama kuna mifano ya kimsingi kwenye tumbo hili la Ahlul Bait ambayo wewe wayapuuza? Wapenda matumbo kama yale ya kina Yazidi na kina Muawiya ya kupelekee maisha yako ndani ya nyumba yako, kwa sababu wale ndio waliokuwa mtu akiweza kuzini mpaka na mama zake wa kambo. Na hivi vipindi lengo ni hilo, uwe uone shangazi lako si lolote, ukipata faragha waweza kwenda naye.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد.